Wala kusaidia sio kina mama wajane, ni kutengeneza mashoga, kutengeneza mabasha, kutengeneza wasagaji. Huyo mtu anakupenda kweli? Hakupendi. Hebu unaweza kuipata hiyo nani document au ni ku
Usijali mheshimiwa, niko vizuri.
yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtumishi, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kama uko hapa na ukasikia kuna foundation tunaitaja, labda kuna pengine ulienda kuchukua mkopo ama ulipata msaada bila kujua, si mbaya ukirudi nyumbani jioni ya leo ukaomba rehema kwa sababu hukujua. Kuna shirika linaitwa Baobab mheshimiwa, liko Dodoma makao makuu. Limefanikiwa kutengeneza wasagaji na wanachama hai 2890. Hiyo ni takwimu ya mwaka mmoja mheshimiwa. 2016 17.
Lakini ilikuwa mwaka 2016 17.
Yeah, mwaka mmoja.
Sasa hivi inaweza kuwa mara tano ya hapo.
Mara tano hapo tutazidisha. Lakini pia wamefanikiwa kutengeneza mashoga ambao pia ni wanachama hai, au wanaitwa male who have sex with men, male, yani MSM 1980. Hilo ni shirika moja. Shirika lingine linaitwa Hakoka, liko Morogoro, limefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji ambao ni wanachama hai 1520, lakini limefanikiwa kutengeneza wanaume.
Nina orodha hapa ya wenye viti wa mashoga wa kanda na mikoa na simu zao, wahamasishaji ushoga wa kanda na mikoa na simu zao. Wamejipanga miaka mingi, wapo wanatucheka tu. Kuna picha nikasema kina mama nikishaona wamezidi sita, hapana, hakuna kuonyesha hapa. Tukionyesha picha zingine hapa, klipu zingine hapa, kwa kweli itakuwa tena tunaleta kilio kisicho na maana. Lakini muelewe tu ndugu zangu kwamba hali sio nzuri. Kabla ya mafunzo ya ushoga unajaza dodoso. Tena sijui nimeweka wapi ile begi yangu, ningeonyesha. Kuna dodoso unajaza, ile dodoso likijazwa linapelekwa Marekani. Toka lini Marekani akatutawala sisi? Ni msasa sana hivi ya kutuletea nani, sijui vyandarua vya mbu. I say we can survive without America. Wao ndio kusurvive kwao ni kugumu kupitia kwetu. Tumefika mahali maji yamefika hapa, haiwezekani. Nitawapelekea wenyewe. Maana ushahidi ninao, tunao. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, naelewa. Sasa sioni mambo yanayoendelea. Wameunda mfumo wa uongozi wa mashoga toka juu kitaifa hadi chini. Wana mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu yupo wa masuala ya ushoga, kuendeleza ushoga Tanzania. Jina mimi ninalo hapa, hata namba yake ya simu, lakini nitaipeleka serikalini. Naogopa mtu anaweza kuwa na hasira ukampiga mtu bure kibao, kumbe haya mambo twende polepole tu. Nimesema jamani, tuvumilie, tuvumilie, ni tuheshimu utawala wa sheria. Kuna THPS, kuna Sisi kwa Sisi, kuna Chesa, kuna Warembo Forum, kuna Sikika, kuna Sana, kuna Wezesha na kadhalika. Kwa mfano kazi kubwa ya Chesa kwa mfano tu ni kukusanya vijana wa kike na kiume hususan wanaojiuza na kuwapa elimu kuhusu haki ya kushiriki ndoa za jinsia moja. Haki ya Marekani inaileta hapa. Na wana program kabisa official ya kwao, sio yani hiyo inaitwa sasa Tanzania Sisi Sex Workers Network Unit. Hiyo ni program kabisa, ina mkurugenzi wake anaye anaendesha Level 4 hapa mjini. Huu ni mwongozo wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia na mawasiliano kwa wanaume wanaofanya ngono na wanaume. Mwongozo unatolewa serikalini, serikali.
Hawa wamekuja kufanya kazi chini ya Wizara ya Afya. Chini wameweka pale USAID, PEPFAR, Sauti. Sauti ni shirika walianzisha wao wenyewe hapa. Halafu huu mwongozo ukisoma nafikiri kuna paragraph ya ngapi, eti baada ya kumaliza sijui kuelewesha, sio unaelewesha nini siku zote hizo 7, eti sasa kuna kipindi cha eti vitendo, practicals. Alafu kweli jamani, leo kweli Tanzania iache kupata mvua za mafuriko ya kutisha, maana yataanza hayo. Hili ndio dodoso la linajazwa na kijana anayeanza mafunzo, alafu taarifa zinapelekwa Marekani.